Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU ameweza bwana kuposti hapa picha zake kama sita kwenye akaunti yake Instagram. Mimi nimekuambia kwamba cha msingi kaa nami karibu. Leo bwana nitakusogezea stori nyingi kadha wa kadha kuhusiana hapa na ZUCHU. Kwa sababu hapa naona akina WEMA SEPETU wameweza kudata kwelikweli na ZUCHU, uzuri wa ZUCHU unaona bwana. Kiukweli ZUCHU watu wanasema kwamba ni mzuri sana. Kwa watu ambao wanajua vitu vizuri basi ZUCHU ni mzuri sana. Kwa watu ambao wana jicho la saba, jicho la nane, jicho la 10, sio macho mawili, wanakuambia ZUCHU ni mzuri, mzuri, mzuri sana. Lakini kwa wale watu ambao wanapenda mambo ya surgery, wale watu ambao wanapenda watu wenye mauauo, makalio makubwa, manake tu ukiwa addicted na watu wenye makalio makubwa, basi wewe lazima utapenda hata wale wa masajari na nini, unajua zile. Lakini kwa wale ambao hawapendi wenye makalio makubwa na nini, so ZUCHU kwao kiukweli ni mrembo kweli kweli, unaona bwana. Na ndo hivyo, ndio maana hata watu waki comment kwamba ZUCHU ni mbaya sijui nini, unakuta pale comment za watu wanamshambulia kweli, wewe hujui vitu vizuri wewe. Hujui vitu vizuri wewe, unataka afanye masajari kama hao wengine na nini, unajua zile. Sasa ZUCHU bwana ameposti hizo picha katika muonekano mzuri kweli kweli. Na hizo nguo ni siku ya harusi ya kwake Don Fumbwe ambayo ilifanyika juzi. Na ZUCHU na Diamond Platnumz walikuwepo wote na walikuwa wamependeza mno. Sasa leo ni mambo ya mapicha picha tu. WEMA SEPETU bwana ndio alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment hapa kwa ZUCHU baada ya ZUCHU bwana kuwa ameposti hizo picha, na tunafahamu WEMA anamkubali sana ZUCHU, anakubali talenti yake, lakini pia anampenda. Licha ya kwamba ZUCHU ndio yuko na Diamond Platnumz kwa sasa hivi, lakini anampenda sana. Unakumbuka kipindi WEMA SEPETU amemuita ZUCHU kwenye Kuku with WEMA SEPETU. WEMA SEPETU alivyokuwa anamchimba ZUCHU kumuuliza hivi Diamond Platnumz ananizungumziaga eh? Ehe, akinizungumzia ananizungumziaje? ZUCHU anamwambia anakuzungumziaga kwa mazuri sana. Anatukalishaga chini, anaanza kutusimulia mlivyokuwa mnaishi, anatukalisha chini, anaanza kuhadithia mlivyokuwa mnajifungia ndani, mnapendana kweli kweli na nini, unajua zile. Kwa hiyo ya ZUCHU kakamwambia WEMA SEPETU akafurahi kweli kweli. Akasema da, kumbe ananizungumziaga kwa mazuri, anizungumziaga kwa mabaya. WEMA SEPETU ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment hapa na kumwambia kwamba kiukweli picha ya mwisho nimeipenda sana. Yakaja akasema kwamba kwa sababu anasema kwamba kwa sababu umeshare mwanaume sasa hivi una pretend kuwa rafiki yake. Yakaja akasema WEMA SEPETU nope. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ZUCHU akaja akamjibu WEMA kwa kumwambia kwa kumwekea emoji ya love kama zote. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kiukweli mimi sikutegemea kama ZUCHU na WEMA wanaweza kuwa marafiki kwa sababu wote wameshare yule jamaa. Huyu akaja akasema ukapimwa akili wewe, maana unaonekana unateseka sana ukiwa sijui wapi. Huyu akaja akasema nikapimwa akili wakati nina corona. Huyu akaja akasema kwamba mtu na mke mwenzake huyo, kwa sababu kwamba mke wenza ZUCHU mke mwenzako kakusifia. Huyu akaja akasema kwamba mental health is real, get cured. Huyu akaja akasema kwamba only in Tanzania, lakini Kenya anasema kwamba sisi waga bwana, mafriji yetu yanagandisha tena vizuri tu, hatuwezi tukaongea mambo kama haya. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mlichangia mwanaume bwana, wewe pamoja na WEMA SEPETU ZUCHU. Anasema yani Diamond Platnumz alitoka na nyie wote, alafu leo eti mnajifanya mabesti nyo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ZUCHU huyu ni moto na nini. Okay. Huyu akaja akasema Khadija Kopa amekuja na kumwambia mtoto wake ZUCHU kwamba umedamshi shogangu. ZUCHU akamwekea emoji ya kopa. Huyu akaja akasema kwamba chombo na bosi, kathibitisha wanaoumia kwamba wanaoumia waendelee kuumia. Huyu akaja akasema ndugu tena wakaroge kabisa. Anasema kwamba tena wakoroge chloroquine wanywe. Okay, sawa. Kwamba wanaoumia waumie tena wakoroge chloroquine wanywe. Unaona bwana, wanaoumia waumie.
Huyu akaja akasema kwamba umewaka sana Zuchu. Kwa sababu kwamba sema nini? Watu nimegundua hawafagilii kabisa kuvaa binguo ya shuhurini. Anasema watu wanapenda zile kodi zako. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba yule ndo Zuchu, kwamba yule ndo Zuchu, mimi wa kwanza kule ndo namsifiaga sana. Kwa sababu kwamba nilijua niko peke yangu, napenda akivaa zile kodi ambazo wengi huwa wana diss. Huyu akaja akasema kwamba mimi siwezi chibu chibu de. Akaja akasema timu Zuhura tujuane hapa jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema pendeza sana Zuchu, dress nzuri mno, ila staili ya nywele umezibana kwa nyuma au short wig. Kwamba ila staili ya nywele ungezibana kwa nyuma au short wig ili uso uonekane. Kutokana na aina ya nguo inafika shingoni. Lakini pia hereni haziendani na nguo as well. Hiyo bracelet hiyo kwamba ni big no. Anasema kwamba umependeza superstar wetu, lakini hivyo ungejaribu kuvifanyia kazi. So hapa anavyoonekana ni kwamba naye pia ni mtu wa mitindo, mtu wa nguo. So hapo amemwambia kwamba vitu fulani fulani ungeviweka fulani fulani ingekuwa safi zaidi. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu wake mie nakupenda mno, kwa sababu kwamba Zuchu umependeza mashallah. Chimbo ya bosi, chombo ya bosi. Okay. Huyu akaja akasema nilijua umechanganya na mbao kwenye hizo nakshi. Anasema kwamba mashallah umependeza mno, kwa sababu kwamba katoto karembo ajabu, kwa sababu kwamba Simba's weakness. Kwamba bwana huo ndo udhaifu wa bwana Simba. Huyu akaja akasema ila domo jamani. Huyu akaja akasema nyie bi mzuri sana huyo. Huyu akaja akasema looking so wow. Kwa sababu kwamba dada zetu Zuhura. Lakini akomesha dada yetu Zuhura tunakupenda sana.